Naam, Waswahili husema kwamba unapolala na kuamka ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ya Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka ni 2024. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi kwenye kipengele cha Jahara, na leo tunayo mada nzuri hapa, tunaangazia kwa nini mashabiki wa Ligi Kuu Tanzania Bara wamekuwa wakiwalaumu waamuzi kulingana kwa maamuzi wanaochukua wanapokuwa katika wakiamua baadhi ya michezo. Nipo na mchambuzi hapa Jeremia Mashingo ambaye ataongea kiundani zaidi juu ya mada hii siku ya leo. Bwana Jeremia, mambo vipi?
Bwana Andrew, namshukuru Mungu. Mimi niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa bwana, karibu sana, tuangazie mada yetu moja kwa moja hapa.
Yes, niko vizuri. Yes.
Pamekuwa na shida sana katika waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo mashabiki wamekuwa wakilaumu. Hii ina maana gani kwa waamuzi wa siku za sasa?
Yeah, ni kweli kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa mashabiki kuhusiana na waamuzi wanaochezesha hii michezo ya Ligi Kuu ya Tanzania, na sababu kubwa ni makosa yanayojirudia kwa waamuzi.
Mm. Mhm.
Mfano tu mechi ambayo imemalizika hivi karibuni ambayo imezua mjadala mkubwa ni mechi ya Simba na Yanga.
Naam. Okay.
Maamuzi ya Ramadhan Kayoko ambayo alishindwa kuyatafsiri na alikuwa ni matukio muhimu sana.
Mm.
Kwa mfano kuna penati mbili za Kibu Dennis, moja ilichezewa na Mudathir Yahya, nyingine na Joyce Lomalisa Mutambala.
Mhm.
Zote ukizitazama zilikuwa ni penati. Kwa mashabiki wanapoona mwamuzi ameshindwa kuamua matukio mawili yanayofanana, lazima izue taharuki, na hususan ilikuwa ni timu moja, zote zilikuwa za Simba.
Mm. Okay.
Lakini pia kuna tukio moja la alikuwa ni Abdulrazak Hamza alimchezea faulo Prince Dube akiwa ni beki wa mwisho, maana yake tafsiri yake ni straight red card.
Okay.
Pia alishindwa kuitafsiri. Ukirudi nyuma pia katika mchezo wa Ngao ya Jamii nusu fainali, kuna matukio pia mawili yalitokea.
Naam. Mm.
Moja ilikuwa ni la Joyce Lomalisa alimchezea faulo alikuwa ni Kelvin Kijili ndani ya penalty box. Mwamuzi hakuamua kama ni penalty na alikuwa ni Ahmed Arajiga. Lakini pia Stefan Aziz Ki katika mchezo huu alifunga goli, wakasema ni offside, lakini katika picha za marejeo haikuwa offside.
Okay. Mm.
Kwa hiyo matukio yanayojirudia kwa waamuzi kufanya makosa imekuwa sasa ikizua taharuki kwa mashabiki, wanalalamika na inakuwa inapoteza ladha kwa kiasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo mashabiki wana haki ya kulalamika pale ambapo wanaona kuna maamuzi yanachukuliwa sio sahihi na waamuzi, na hii tu ni sababu matukio yanajirudia rudia, yaani makosa wanayofanya waamuzi kwenye mechi hii yanakuwa yanajirudia rudia.
Mm. Yanakuwa najirudia.
Kwa hiyo hiyo imepelekea sasa mashabiki kulalamika sana, kwa sababu ndio nimekuambia Simba wamenyimwa penati tatu kwenye dabi mbili, dabi ya Ngao ya Jamii penati ya Kelvin Kijili, dabi iliyomalizika juzi za Kibu Dennis, zote mbili wamenyimwa.
Mm. Okay.
That's why umeona mashabiki wa Simba wamekuja juu, pengine wamefika mbali zaidi wakiomba marefali kutoka nje ya nchi kuja kuchezesha mechi ya dabi.
Mm.
Kwa hiyo sababu kubwa ya mashabiki kulalamikia makosa ya waamuzi ni kwa sababu makosa wanayofanya waamuzi yanajirudia katika kila mechi.
Mm. Naam.
Yes.
Au tunaweza tukasema au viwango vya marefari ndio vinasababisha haya makosa yazidi kujirudia rudia kila siku, au imekakaje hiyo?
Factor ni nyingi she.
Mhm.
Factor ni nyingi sana.
Mm.
Juzi juzi tu hapa kuna Ramadhan Kayoko, Ahmed Arajiga na Samba Dempanga.
Okay. Mhm.
Hawa ni waamuzi ambao wana beji za FIFA. Waliteuliwa kwenda kuchezesha mechi ya kufuzu AFCON. Sijui umenielewa?
Okay.
Na hatukusikia malalamiko yoyote yakiwahusu hawa waamuzi.
Mm.
Sasa unaweza ukatengeneza sababu nyingi kwa nini wanafanya vibaya kwa hapa Tanzania. Sababu unaweza ukatengeneza zikawa nyingi. Je, ni issue ya teknolojia? Kwa sababu tunafahamu nchi za wengine, kwa mfano kule Uingereza au Faransa na ligi nyingi barani Ulaya wanatumia teknolojia ya VAR ambayo imekuwa ikiwasaidia waamuzi kuamua baadhi ya matukio ambayo yanakuwa na utata.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa inawezekana ikawa ni factor ya kwanza kwa hapa Tanzania marefali kufanya vibaya, lakini pia sababu ni nyingi. Just tuchukue tu mfano, pesa wanayolipwa kuchezesha zile mechi, je, inawatosha wao ama itabidi wanapopata ushawishi kutoka timu fulani kwamba tunahitaji fedha kwenye mechi, je, wataikataa ile pesa?
Mhm.
Sio, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikapelekea waamuzi wakashindwa kuamua yale matukio, ukiachilia mbali issue ya uwezo, kwa sababu Ramadhan Kayoko ni FIFA Junior referee, ana beji ya FIFA, sio, umenielewa?
Mm. Okay.
Kina Ahmed Arajiga wote wana beji za FIFA, manake Sina wasiwasi mimi na taaluma yao, sina wasiwasi na uwezo walionao kwenye kuamua matukio tata, kwa sababu Arajiga tumemshuhudia mara kadhaa akienda kucheza mechi za nje ya Tanzania, kwa maana ya Afrika, lakini sijawahi kusikia malalamiko yoyote kuhusu Arajiga anapotoka nje ya Tanzania.
Mm. Naam. Mm.
Sasa huenda kuna factors nyingi kwa hapa kwetu zinafanya waamuzi washindwe kutimiza majukumu yao ipasavyo, ambavyo kama nimekuambia inawezekana teknolojia, lakini pia kuna factor ambayo huwezi ukaiacha kuizungumza, mapenzi ya vilabu, kwa sababu marefari pia ni watu, si umenielewa?
Mm. Mhm. Naam. Mm.
Wana moyo wa kupenda kitu, so ni ngumu kufahamu kwamba refari ni anashabikia timu gani, lakini just imagine umempa mechi ambayo ndo timu yake hiyo inacheza. Kwa hiyo unaweza kukuta favor ya maamuzi inakuwepo pale, japo sio kitu ambacho unaweza ukakitolea ushahidi sana, lakini inaweza kawa ni sababu, Andrew, kwa sababu ni makosa ambayo yanajitokeza na hasa yanazibeba hizi timu kubwa.
Mm. Naam.
Yaani ni nadra kukuta Simba anacheza maybe na Dodoma, Dodoma akapata favor ya waamuzi kuliko Simba.
Naam.
Kwa hiyo ni factors nyingi ambazo nimejaribu kuzitolea ufafanuzi. Yeah.
Kuna kitu umegusia hapo jana, nilikuwa naangalia mtandaoni. Kuna refari mmoja alikuwa anafanya maamuzi ya mechi fulani.
Yes.
Ikatokea penalty. Walipofunga ile penalty ile timu, na yeye refari akakimbia kwenda kushangilia hiyo penalty. Hiyo naichukuliaje?
Ndio vitu kama hivyo, yes.
Ingetokea hapa Tanzania hii ingekuwaje? Kwa sababu mashabiki wamekuwa wakiongea sana.
Yeah, ni kweli. Yaani mimi ambacho sitaki kuwalaumu waamuzi kwenye hilo ni kwamba huwezi ukazuia mapenzi yake na timu fulani.
Eh. Eh. Mhm.
Japo sasa katika ile misingi ya kazi kama refari haruhusiwi, lakini sasa kuna ule upande wa kibinadamu.
Mm.
Ndio maana Uingereza walikuja na kitu kimoja kizuri sana kwamba mwamuzi unapaswa kuidentify timu unayoshabikia ili kwamba siku wanataka kukupangia majukumu usipangiwe kwenye timu ambayo una mapenzi nayo.
Okay. Hakika.
Sasa pengine hata Tanzania inaweza ikafanyika hilo, japo bado ni ngumu kwa hapa Tanzania.
Naam. Mm.
Kikubwa ni waamuzi kusimamia misingi ya kazi na zile codes of conduct wanaziita, kwamba unapaswa kubehave kwa namna hii na hii hapa wakati unatimiza majukumu yako.
Mhm.
Kama ni issue ya rushwa, basi waamuzi wanapaswa kuikataa wao wenyewe.
Naam.
Kama ni mapenzi ya vilabu vyao, wanatakiwa kwanza wasimamie haki kabla ya kile ambacho wanacho moyoni mwao.
Mhm.
Lakini pia bahati nzuri nadhani kama sio msimu unaokuja basi baada ya misimu miwili tutaanza kutumia VAR hapa Tanzania.
Mhm. Mm.
Pengine huenda ikapunguza baadhi ya makosa ambayo wanakuwa wanafanya waamuzi.
Mhm. Na tulikuwa tuje tugusia hapo kwenye VAR.
Yes.
Hii ikiletwa hapa Tanzania nadhani itapunguza kabisa kwamba kwa makosa ya waamuzi hao au itakuwa ni kiasi kidogo.
Ya, kupunguza inaweza ikapunguza, lakini kitu ambacho huwa naamini mimi, VAR ile ni mashine, yani ile haifanyi maamuzi.
Mm. Mm.
Ni mashine ambayo itakuonyesha bwana, tukio hili hapa lilikuwa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Anayebaki kuwa na decision bado ni mwamuzi mwenyewe.
Okay.
Anapoenda kureview tukio kwenye video operate room, yeye ndiye atakayekuwa na maamuzi kwamba kulingana na alivyotazama, hii inastahili kuwa penalty, hii inastahili kuwa red card, hii inastahili kuwa foul.
Mhm.
Si umenielewa?
Mhm.
Kwa hiyo VAR inaweza ikaja kusaidia kupunguza makosa, lakini lazima taaluma ya waamuzi iwe kitu cha kwanza.
Mm.
Anapolitazama lile tukio awe na uwezo wa kulitafsiri kulingana na sheria na kanuni za mpira wa miguu.
Mhm.
Kwa hiyo kuja kwa VAR kunaweza kukaja kutatua tatizo hili la waamuzi kufanya makosa yanayojirudia, kwa sababu watakuwa na teknolojia itakayokwenda kuwasaidia kutazama matukio kwa mrejeo zaidi, kama ambavyo sisi tulivyokuwa tukitazama kwenye television.
Mm. Mhm.
Unapopata zile picha mrejeo unagundua kumbe hapa ilipaswa kuwa penalty.
Mm.
Kwa hata wao wanapokuwa na teknolojia pale pale uwanjani itakayowasaidia kwenda kufanya review ya matukio, wanaweza pia ikawasaidia kufanya maamuzi sahihi tofauti na yale ambayo watakuwa wameyafanya.
Mm.
Kwa hiyo nadhani VAR kama ambavyo inatumika kwenye ligi zingine na ikionekana kuwa na msaada, na tumeshuhudia marefari wanakwenda kufanya review, wanasema this is the penalty, hili sio goli, ilikuwa ni foul.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo hata Tanzania ikija VAR na taaluma ya waamuzi wetu ikawa inawasaidia kwenda kutafsiri haya matukio ambayo watakuwa wanakwenda kuyatazama kwenye video.
Mm.
Kwa hiyo nadhani itakuwa na msaada mkubwa endapo factor kama hizo zitazingatiwa pia.
Naam.
Pengine labda nitakuwa sina uelewa kiundani zaidi. Kwa nini tunao waamuzi wengi hapa nchini Tanzania, lakini tumeshuhudia hizi dabi wanapewa sana Arajiga au Kayoko, si ndio hivyo?
Yes. Yes, au Helsas.
Lakini kuna naona kuna waamuzi wengine wa kike wapo. Kwa nini hawa wapewe hizi mechi?
Cha kwanza mfano coach kama referee kama Arajiga amepata pia experience chache nje ya Tanzania, kuchezesha michezo mikubwa kama AFCON qualify, lakini pia kuna mechi ya CAF Arajiga alishawahi kwenda kuchezesha.
Okay.
Kwa hiyo uzoefu pia experience ya Arajiga inambeba. Lakini pia hawa mimi ukijaribu kurudi miaka mitatu minne nyuma ndo marefali ambao wamechezea dabi kwa asilimia kubwa. Mfano Arajiga mechi mbili za msimu ulioisha, zile Simba anafungwa goli 5 na Yanga, anafungwa 2-1 na Yanga.
Yeah.
Alicheza vizuri sana. Yaani alicheza vizuri sana kwa kiwango kikubwa, hakuna malalamiko mengi sana. Hery Sasii akaja akapewa mechi ya Ngao ya Jamii nusu finali. Lakini pia Kayoko amekuja kuaminiwa kwenye hii mechi ambayo imemwacha vibaya kwa kweli.
Okay.
Marefali wengine wapo. Shida ni kwamba unajua kwenye marefali kuna kitu kinaitwa beji za FIFA.
Okay.
Sijui umenielewa? Hiki ni kiwango kikubwa sana cha waamuzi. Yaani mwamuzi anapokuwa na beji ya FIFA ni rahisi sana kuaminiwa kwenye mechi kubwa kama ile ya Simba na Yanga. Ndio waamuzi wengine wapo, lakini kuna vitu vile ambavyo vinaweza visiwabebe kwenye dabi. Yaani huyu Kayoko tunamlaumu kwenye dabi hii hapa. Huenda ukimwamini mwamuzi mwingine ambaye pengine hajawahi kuonja hata ladha ya dabi, hajawahi kuingia kuchezesha mechi ya dabi, ukampa dabi kwa mara ya kwanza, anaweza akafanya kitu kibaya sana kuliko hata cha Kayoko, kuliko cha Arajiga, kuliko cha Hery Sasii. Kwa hiyo cha kwanza kuna experience. Kayoko amecheza mechi nyingi za dabi. Nadhani katika dabi alizochezesha hii hapa ndo ambayo nadhani ameharibu zaidi. Zingine alicheza vizuri sana.
Okay.
Arajiga malalamiko sio mengi. Baada ya kupigwa ile bani ya miezi 6, alifungiwa na bodi ya ligi.
Yeah.
Alivyorejea Arajiga amekuwa mtu mwingine kabisa. Amekuwa na maamuzi sahihi sana, amekuwa na confidence kwenye kuamua matukio.
Okay.
The same kwa Hery Sasii. Kwa hiyo nadhani waamuzi hawa watatu ambao wamekuwa wakipewa dabi mara nyingi ni kwa sababu kwanza ni waamuzi ambao wana beji za FIFA. Maana yake wana elimu na taaluma yao kwenye issue ya referee ni kubwa sana. Lakini pia ni experience kwenye michezo hii ya dabi, wamekuwa wakiaminiwa na wengi wao wanafanya vizuri. Yaani sio kama wanafanya vibaya, ni hii tu ya Kayoko imekuja kuleta mtazamo mwingine tofauti kabisa, lakini hapo awali na hapo nyuma wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani hao waamuzi watatu kinachowabeba ni taaluma walionayo kwenye referee, lakini pia experience na uzoefu wanaoipata kwenye mechi za dabi na pengine kwenye mechi za nje ya Afrika.
Okay. Okay, tutarejea hapo. Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo unajiunga nasi, tupo kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha Jahara. Tupo na mada hapa, tunaangazia kwa nini malalamiko yamekuwa ni mengi kwa waamuzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania katika ligi kuu ya Tanzania bara. Nipo na mchambuzi hapa Jeremia, tunaangazia kiundani zaidi. Labda Jeremia, labda mafunzo ya waamuzi inawezekana ikawa ni tatizo.
Yeah, unajua kama ambavyo mchezaji unaweza ukamwandaa kwa kipindi cha miaka mpaka 10 na unakuja kumpata clear player. The same kwa referee, shirikisho, wizara pia husika ya michezo. Unajua mfano ukienda pale chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna kozi inaitwa Bachelor of Physical Education and Sports Science. Iko pale.
Okay.
Ni kozi ambayo pia mimi nimesoma kwa maana ya sayansi ya michezo.
Okay.
Unajifunza vitu vingi sana ikiwemo pamoja na sheria za michezo za mpira wa miguu. Nadhani shirikisho wanatakiwa kutazama kwa jicho la kipekee sana hii engo ya referee. Pengine ipelekwe hata kwenye mitaala mashuleni, kwenye vyuo, kama vile nimekuambia kuna kozi ya michezo inatolewa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Ili sasa mafunzo ya waamuzi waanze wakiwa bado wakiwa mashuleni, kuwatengenezea ile spirit na uzalendo na fair play ya michezo ianzie chini kabisa. Sasa unakwenda kumtengeneza referee ana miaka 20, 25, tayari huyo anajua hata kuselect team, unakuta ana timu yake kabisa, mimi ni shabiki wa Yanga.
Naam.
Lakini ukianza kumfundisha mtu tangu akiwa mdogo, unamtengenezea spirit, unamtengenezea uzalendo wa kazi. Kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu ikishirikiana pengine na Wizara ya Elimu, Wizara ya Michezo, wakaangalia ni namna gani wanaweza wakaanza kutengeneza marefali wakiwa mashuleni, wakiwa vyuoni, kama ambavyo Wamekuja na concept ya kutengeneza shule za michezo ili kutengeneza wachezaji kuanzia katika level ya chini.
Naam.
Vivyo hivyo wanaweza wakaamua kwa marefali kwamba tuanze kufundisha hawa watu toka wakiwa mashuleni.
Mm.
Kwa hiyo endapo atapata mafunzo hayo kwa muda mrefu, inaweza ikamtengenezea taaluma kubwa kwenye engo ya urefali kuliko zile kozi za wiki mbili. Unaenda unasoma wiki mbili, unapata cheti, unaanza kuchezesha. Si umenielewa?
Mm.
Kwa nadhani mafunzo pia ya marefali yanapaswa yafundishwe kwa muda mrefu. Yaani ninavyokuambia hapa refali, hata wewe leo ukiamua bwana, nataka niwe refali, unaenda tu, ni pesa yako, una register, unaanza ngazi za chini, ukisha qualify kesho tunakuona wewe ndio unachezesha dabi.
Okay. Mm, kwa refari. Eh.
Kwa hiyo nadhani shirikisho la mpira kwa maana ya TFF wakishirikiana pia na Wizara ya Elimu, Wizara ya Michezo, walitazame pia kwa namna gani wanaweza wakatengeneza marefali kuanzia ngazi ya chini kabisa.
Mm. Mhm.
Mtu aanze asomee shuleni, aende sekondari, advance mpaka chuo kikuu pengine.
Okay. Mhm.
Akishatoka pale mtu anakuwa na taaluma kubwa sana, hata tafsiri ya matukio inakuwa ni nzuri kwake, lakini pia unamtengenezea ile spirit.
Okay.
Kuna kitu tunasema ni fair play, yani uzalendo wa kimichezo.
Mm.
Kwa hiyo ukishamtengenezea hiyo roho na spirit, mwisho wa siku unakuja kushuhudia unakuwa na waamuzi wazuri sana hapa Tanzania.
Sawa. Mhm. Pengine tunapenda kutamatisha sasa hivi. Labda mashabiki wamekuwa wakiongea sana, labda huu ni ukosefu wa uelewa juu ya sheria za kutafsiri zile, yani makosa ambayo yanatokea uwanjani, kwa sababu ukiangalia kuna makosa mengine ni mepesi sana pale uwanjani, ambapo we kama shabiki unaweza ukasema kwamba ile ni penalty, umeona?
Yes.
Lakini sasa labda mashabiki wanakuwa hawana uelewa juu ya sheria hizo.
Andrew, siku hizi mpira wa miguu umekuwa ni mchezo wa wazi sana, si umenielewa?
Mhm. Mm. Naam.
Na unaonyeshwa almost kila mechi. Sasa hivi kwenye ligi kuu ya Tanzania ni karibia kila mechi utapata fursa ya kuitazama live kwenye television.
Mm. Mhm.
Sasa kitendo cha mashabiki kutazama mechi nyingi kumeanza kuwatengenezea awareness ya baadhi ya sheria za michezo.
Naam.
Mpaka mtu anakuja kulalamika hii ni penalty, na ukitazama it was clear penalty, una identify kwamba huyu mtu tayari ana awareness kiasi fulani na mpira wa miguu.
Mm. Mhm.
Kuna baadhi wataongozwa na hisia na mapenzi ya vilabu vyao, si umenielewa?
Naam.
Lakini kuna baadhi watakuja na kitu ambacho ni clear kabisa. Atakwambia ile ilistahili kuwa red card, na kweli ukitazama lile tukio ilistahili kuwa red card. Kwa sababu siku hizi mashabiki wanapata nafasi ya kutazama mechi nyingi, wanapata nafasi ya kutazama maamuzi mengi, lakini pia kuna vipindi vingi vya kimichezo vinaendeshwa kwenye televisheni na sehemu mbalimbali vinavyotoa elimu kuhusiana na sheria za michezo.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo awareness ya mashabiki kwenye baadhi ya zile sheria 17 sasa hivi zimekuwa 18, uelewa wao umeanza kuwa mkubwa sana.
Mm.
Ndio maana wanapoona mwamuzi ameamua ndivyo sivyo, watakuja juu, japo sasa wanakuja vibaya, yani wanataka kufika stage ambayo sio.
Okay. Mm. Mpaka wanafikia TFF.
Wanaanza yes kuanza kuwatishia marefali. Mfano tu nikwambie kitu kimoja.
Okay. Mm.
Ukitazama mechi ya juzi ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons Sokoine pale, utatazama kina Amina Kyando jinsi ambavyo walikuwa wanaamua matukio kwa uoga, sijui umenielewa?
Okay. Mhm. Naam.
Kwa sababu tayari kuna vitisho wameshaanza kuvipata kutoka kwa mashabiki.
Mhm.
Just imagine mwanachama wa timu kubwa anatoka hadharani anasema kwamba Kayoko tunakuchukia zaidi ya watu milioni 35, sijui umenielewa?
Ni hatari sana.
Ili sisi tukusamee wewe ni wewe kujiuzuru kuchezesha mchezo wa mpira wa miguu, lakini wanajisahau kwamba Kayoko ni binadamu pia.
Mm.
Una ushahidi gani kwamba kile alichokiamua pale ni alipendelea au ni makosa ya kibinadamu?
Hakika.
Naamini kwenye makosa ya marefali yakiwa upande wako Andrew, hutazungumza, lakini siku yakiwa upande wa mwingine ndipo utakapopata maumivu.
Mm. Mm. Mm.
Hawa mashabiki wa Simba waliojitokeza juzi kuanza kuwatupia mawe marefali, wao wamepata favor ngapi za marefali?
Mm. Okay.
Takupa tu mfano. Mechi ya Simba na Azam, goli la Fabrice Luamba Ngoma, it was clear offside. Si umenielewa?
Yeah.
Tabora United waliwahi kufunga goli msimu uliopita, clear goal, wakasema sio goli.
Lakini yote hayo yanasahaulika.
Sijui umenielewa? Wanasahau kwamba pia marefali ni binadamu na hawana teknolojia itakayowasaidia kureview yale matukio kama ambavyo sisi tukikaa kutazama kwenye television tutaona marudio.
Okay. Mm. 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 Okay.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo mashabiki pamoja na awareness walionayo kwenye sheria za michezo wanapaswa kuwa na utu pia.
Mm.
Yaani wanatakiwa pia watambue nao ni binadamu, wanaweza wakafanya makosa kama ambavyo Ateba alivyokosea kufunga clear chance ya goli, ndivyo Kayoko anaweza akafanya makosa kwenye kutolea maamuzi.
Kwamba ni binadamu. Okay.
Kwani ni Simba tu waliopata favor kwenye mechi ya dabi?
Mhm.
Ndio kuna clear penalty, lakini huwasikii wakizungumzia swala la Abdulrazak Hamza kutokupewa straight red card baada ya kufanyia kadi Prince Dube.
Hawazungumzii.
Kwa hiyo mashabiki awareness imeongezeka ya mpira of course, lakini sasa wanapaswa wasivuke mipaka, sijui umeelewa?
Mm. Okay. Yeah. Mipaka, okay. Yeah.
Walalamike tu, waseme kwamba marefari bwana, mnatakiwa jirekebishe, sio kuanza kutoa vitisho kwa waamuzi, kwa sababu waamuzi wanaweza akafanya makosa leo kwako, kesho akafanya makosa kwa mwingine, sijui umeelewa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mashabiki awareness imekuwa kubwa, lakini sasa nasisitiza kwamba wasivuke mipaka na wasianze kutoa vitisho kwa marefari na viongozi wa shirikisho.
Lakini wapunguze. Ehe. Mipaka. Mm. Okay, kwa sekunde kadhaa. Hii misemo ya wazee wa Simba walioongea juzi wakasema wanawapelekea sanda marefari.
Yeah.
We kiuchambuzi imekaje hiki?
Ndo vitisho vyenyewe nilivyokuwa navizungumzia kwamba unaposema tutapeleka sana kwa marefari.
Mhm. Mm.
Kwanza yani hata kisheria tu za Jamhuri ya Muungano kwamba unapomtishia mtu pengine uhai ni kosa kisheria. Sijui umenielewa?
Mm.
Na mimi nadhani ili likae vizuri zaidi, kwa sababu walikuja mbele ya public wakatuambia sisi ni wazee wa Simba.
Mhm.
Nadhani hata management ya timu ya Simba wanapaswa kuja public kukemea na hilo swala kwamba kama ni wanachama wao basi wakemee hilo swala, kwa sababu wao wamejitambulisha kama ni wazee wa Simba.
Hilo swala. Mm. Mhm. Mm.
Manake mimi na wewe hatufahamu, je, wameagizwa na uongozi ama ni wao tu na hisia na hasira walizonazo wamekuja mbele ya public.
Mhm.
Lakini maneno waliotamka yalikuwa ni maneno makali sana, ambayo pia hata viongozi wa Simba wanapaswa kuja kulikemea kwa vikali kabisa, kwa sababu limegusa serikali, limegusa shirikisho, wameguswa marefari, sijui umenielewa?
Okay. Mm, yeah. Hata baadhi ya viongozi.
Kitendo cha kusema kwamba mawaziri 6, sijui umenielewa, wakishirikiana na viongozi wa Yanga walimteka Kayoko saa 9 usiku, sijui umenielewa?
Naam.
Maana yake sasa umeshagusa mawaziri, umegusa serikali, sijui umenielewa?
Mm. Okay. Yeah.
Lakini pia kitendo cha kumgusia rais wa shirikisho ni vitendo ambavyo kiukweli havileti picha nzuri kwa taasisi kama Simba.
Mm.
Na mimi ni kwa mtazamo wangu ni kwamba Simba wanapaswa pia kuja public kukemea swala hilo ambalo wamelizungumza wazee wa Simba.
Mm, yeah. Sawa. Nini kifanyike kwa haya yote ambayo tumezungumza siku ya leo?
Nadhani kikubwa ni kwamba marefari wanapaswa kuimarisha ama wanapaswa kuwa makini kwenye kuamua matukio sensitive sana, hususan kwenye hii michezo mikubwa inayobeba hisia za watu.
Mm. Mm. Naam.
Lakini pia kama kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo ni nje au ni kinyume na matakwa ya taaluma zao, wanapaswa pia kuyastop.
Naam.
Mfano nimezungumza issue za rushwa, inawezekana kweli kipato wanachopewa ama ile posho ya kucheza mechi ikawa ni ndogo, pengine nakupa 400,000, timu X inakuja inakuahidi kwamba tutakupa milioni 3, sijui umeelewa?
Mm. Milioni 10.
Yaani 10 mbali tutakupa milioni 3.
Tatu.
Kibinadamu sawa, unaweza ukapokea ile fedha.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kinyume na taratibu za kikazi, sijui umenielewa?
Yeah.
Lakini pia issue za mapenzi na vilabu sikatai, kwa sababu nao ni binadamu, sijui umenielewa?
Mm.
Wana hizo hisia za kupenda timu fulani, lakini wanapokuwa kwenye kazi wanapaswa kutenda haki kwanza kabla ya yote.
Mhm. Yeah.
Mimi sitaki kuwahukumu moja kwa moja, kwa sababu naamini mimi ni muumini wa kwamba kuna makosa mchezoni. Kama ambavyo mchezaji anaweza akafanya makosa, basi hata marefa anaweza akafanya makosa, lakini sasa isiwe frequent, yani isiwe ni kitu ambacho kinajirudia mara kwa mara.
Naam. Mm.
Ndio maana mashabiki wanakuja na taharuki kubwa, sio, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nadhani kila mmoja anapaswa kutenda haki kwa sehemu yake, kwa maana mashabiki waheshimu taaluma za hao waamuzi, lakini pia wana haki ya kutoa malalamiko, lakini malalamiko ambayo yasiyokuwa na kashfa, yasiyokuwa na vitisho, si umeelewa?
Yeah. Yasizidi. Mm.
Lakini pia shirikisho la mpira, malalamiko yamekuwa mengi, na nyie ndio wasimamizi wa hawa watu, mnachukua sasa hatua gani kwenda kusolve hili tatizo?
Mhm.
Nimejaribu kutoa opinion zangu juu ya hilo. Kwa hiyo hata shirikisho la mpira, malalamiko yaliyopo haya sio kwamba yapo bure tu, ni kweli yanalalamikiwa na ni yanapaswa kufanyiwa kazi.
Mhm.
Kwa hiyo hata TFF wakishirikiana na kamishna ya waamuzi, bodi ya ligi na serikali kupitia Wizara ya Michezo, watazame ni kwa namna gani wanakwenda kusolve hili tatizo la waamuzi ambalo Linaonekana kuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ligi ya Tanzania.
Yeah. Mhm. Mm.
Unajua ligi ya Tanzania imekuwa sana.
Ya hakika.
Namba 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, namba 5 kwa mujibu wa shirikisho la takwimu duniani.
Mm. Mm.
Sasa ukija kutazama ni ligi kubwa sana. Kwa hiyo makosa madogo madogo ya waamuzi hawa yanakuwa yanaleta dosari kubwa sana kwa nchi kama Tanzania. Lakini pia lazima ukumbuke Andrew, 2027 kwa maana 2027 tutahost michuano ya AFCON. So itakuwa ni aibu kubwa sana tuna host michuano ya CAF ya AFCON, hatutakuwa na mwamuzi hata mmoja anayechezea ile michezo.
Ya AFCON, ya. Mhm. Mhm.
Kwa nadhani waamuzi pia wanatakiwa wajitazame wao, shirikisho na sofu vipi, lakini pia sisi mashabiki na wadau wa michezo tusipitilize tunapotoa lawama kwa marefari.
Mm.
Lazima tukumbuke pia ni binadamu. Kwa hiyo kila sehemu wana kazi ya kufanya kuhakikisha hili swala la marefari linaondoka kwa hapa Tanzania.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana Andrew.
Sawa. Na mtazamaji wa Mlimani TV, asante sana kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi hapa tunapotamatisha kuangazia masuala mazima ya kimichezo siku ya leo. Nilikuwa na Jeremia mchambuzi hapa, tumezungumza mengi ya waamuzi, ya mashabiki wa Simba na Yanga, lakini na timu zingine za hapa Tanzania bara kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia, mtangazaji wako siku ya leo, nambari 0 mgongoni kimchezo. Usiwe kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja toka hapa Mlimani TV, na tunasema elimu kwanza. Kwa elimu.